Shoka la moto juu ya gogo. Amen. Mashoka matano ya moto juu ya gogo. Amen. Bwana asifiwe. Niliona moto unawaka katika mti, katika gogo, moto mkubwa sana. Kisha Bwana akaniambia, chukua shoka na upige gogo hilo, upasue kisiki hicho. Akasema shika shoka na upige kisiki hicho mara tano. Na shoka lile lilikuwa la moto. Nikapiga mara ya kwanza, nikapiga mara ya pili mpaka mara tano. Lakini kila nilipopiga shoka lile ilikuwa maandishi yanatokea katika moto ule. Kila ninapopiga maandishi yanatoka katika moto ile. Maana kuna ujumbe au majina yalikuwa yanatoka katika ule moto unapopiga ile shoka, lakini ambayo upige mara tano. Nikapiga shoka lile mara tano. Kisha nikaambiwa, baada ya kumaliza kupiga mara tano, nikaambiwa chukua kopo na rangi nyeupe, ingia katika chumba hicho cha giza na uandike maneno haya. Kisha nikaandika. Akasema unapoandika mwisho andika namba. Yaani neno la kwanza utakaloandika hapo juu weka namba 5. Alafu neno la pili kushuka chini weka namba 4. Nami nikaandika hivyo. Ukumbuke kule mwanzo nimepiga mashoka matano. Hapa nimeambiwa niandike mistari miwili. Mwisho niweke namba 5 na mstari unaofuatia chini mwisho niweke namba 4. Kisha nikatoka katika chumba kile. Nikaambiwa chukua funguo na ufunge mlango huo. Funguo zile zilikuwa nyingi sana, na lile tundu la kuingiza pale kwenye kitasa lilikuwa ni pana, kwa maana funguo hazitoshi kuingia. Kwa hiyo nikahangaika kuitafuta funguo nene itakayoingia pale, sikuipata. Bwana akaniambia kuna funguo 5 zinafanana, unganisha funguo hizo, upana wake ndio uingize kwenye hilo tundu. Nikafanya hivyo, nikatafuta funguo zile zote pana, zile zote zinazofanana, nikaziunganisha kwa pamoja, zikapata upana wa lile tundu na kuingiza na kufunga lile tundu na kufunga ule mlango. Lakini wakati naziunganisha zile funguo, au kwa nini nilitakiwa niziunganishe zile funguo? Kwa sababu katika nilivyoziunganisha zile funguo, nyuma yake ya zile funguo kulikuwa kuna viki, yani kila funguo ina herufi, kwa maana ikatengeneza jina. Nikafunga ule mlango. Kisha Bwana akasema, andika tena maneno haya na mbele uandike namba 5. Kisha nikaandika maneno hayo na mbele nikaandika namba 5. Nikauliza, je, niandike na chini kama nilivyofanya mwanzo katika chumba kile? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri umesikia jumbe nyingi sana. Umesikia jumbe nyingi kwa habari ya gogo, kwa habari ya visiki, kwa habari ya mti. Amen. Kwa habari ya watu kukata mti, watu kukata gogo. Amen. Na mmeshaelewa maana ya hizo jumbe. Na leo Mungu ananiambia, na leo nimeshika shoka la moto, na Bwana ananiambia piga kwenye kisiki hicho mara 5. Na kila anapopiga kuna neno linatokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe na abingitaye jiwe litamrudia mwenyewe. Kuna ujumbe mzito ambao Bwana amenipa niufikishe kwa mtu fulani, nami nitaufikisha kama ulivyo. Maana Bwana aliniambia elekeza uso wako kwa mtu huyu na umwambie maneno haya. Ndivyo nitakavyofanya. Ushasikia jumbe nyingi kuhusu mti uliooza, unaokatwa. Ushasikia nabii zinakuja fujo za namna hiyo. Amen. Na leo ananiambia piga shoka kwenye hicho kisiki mara 5. Alafu ananiambia funga huo mlango kwa funguo 5. Ya kwanza mpaka ya 5. Na sasa ni wakati wa kufunga mlango, na mlango umeshafungwa.
Umefunguliwa kwa funguo namba 5, lakini umefungwa kwa funguo zote 5 kwa pamoja. Katika hayo unayosikia, katika hayo yanayoendelea, mlango namba 5 umekushafungwa. Maana ya kufunga mlango namba 5, na mle ndani nimeandika namba 5 na namba 4. Maana yake namba 5 na namba 4 nimekushafunga. Maana yake mamlaka zote za namba 5 na namba 4 nimekushazifunga. Maana nikifunga duniani na mbinguni nimefunga. Amen. Anasema nimekupa mamlaka duniani na mbinguni. Lolote tutakalofunga duniani itafungwa na mbinguni. Kwa hiyo nimefunga mlango namba 5 duniani na mbinguni. Kufunga mlango namba 5, kufunga funguo 5, maana yake ni kufunga yale mambo yote yalikuwa yakitendeka, yani hukumu kwa mambo yote ya maovu ambayo yalikuwa yanatendeka kuanzia mwanzo, funguo ya kwanza mpaka funguo ya 5. Kwa hiyo tumefunga mamlaka zote mbinguni na duniani kwa kilichoandikwa mle ndani, namba 4 na namba 5. Amen.